Usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.
Dunia ilikuwa ikisubiri kwa hamu na macho yote yakielekezwa Islamabad nchini Pakistan. Matumaini yalikuwa ni kupata suluhu ya amani, lakini leo habari kutoka Washington ni mbaya. Mazungumzo ya kihistoria kati ya Marekani na Iran yamevunjika rasmi. Makamu wa rais wa nchini Marekani JD Vance amethibitisha kuwa timu ya Marekani inarudi nyumbani mikono mitupu. Akizungumza kwa masikitiko, Vance anasema, na hapa na namnukuu akisema, "Tunajadiliana mambo mengi mazuri, lakini habari mbaya ni kwamba hatujakubaliana na tunarudi nyumbani bila kufikia mwafaka." Vance ameweka wazi kuwa Marekani iliingia kwenye meza hiyo ikiwa na nia njema na unyumbulifu mkubwa, lakini kikwazo kikubwa kimebaki kuwa kile kile, mpango wa nyuklia wa Iran. Anasema ingawa programu hiyo imeshaharibiwa, Iran bado haijaonyesha nia ya dhati ya kuachana na mpango huo wa nyuklia kabisa, si leo, si kesho, wala miaka 2 ijayo. Marekani ilitaka ahadi ya kudumu, lakini Iran ilichagua kukataa masharti hayo. Kuvunjika kwa mazungumzo haya kumezua hofu kubwa duniani kote. Badala ya amani, sasa kuna giza nene la mzozo mkubwa zaidi. Wakati huu saa za usitishaji wa vita zikielekea ukingoni, hofu ya kuendelea kwa mashambulizi kati ya ukanda mzima wa Ghuba imetanda. Je, huu ndio mwanzo wa vita nyingine isiyokuwa na mwisho? Nini maoni yako kama mtazamaji wa Moli Online TV kuhusu msimamo huu wa Marekani na Iran? Je, unadhani kuna nafasi nyingine ya amani? Niandikie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata updates za tukio zima la huko Iran. Hii ni Moli Online TV.
Ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.